Ninakusalimu kwa jina la Yesu popote pale ulipo. Karibu katika ujumbe huu ambao ni ujumbe wa ndoto ambayo anapitia mtu. Kwa nini unaota unaimba? Au kwa nini ghafla inakujia hali ya kuimba ukiwa mahali popote? Mara nyingi ukiwa unaota unaimba, ukiamka asubuhi ni ngumu sana kukumbuka ulichokuwa unaimba. Shetani huwa anafanya haraka sana kufuta wimbo aliokuwa akiimba mtu kwenye ndoto. Ukikumbuka basi kuna mahusiano mazuri sana kati yako wewe na Mungu. Sasa kabla hujaweza kusikiliza ujumbe huu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika akaunti hii, ninaomba unisapoti kwa kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Sasa naomba unisikilize vizuri. Ndoto ya kuimba ama hali ya mtu ghafla anasikia kuimba. Naomba nikujulishe ya kwamba wewe ni mtu ambaye unayetembelewa na viumbe wenye nguvu sana, viumbe wa mbinguni. Lakini nyimbo hizo unazoimba lazima ziwe nyimbo zinazomhusu Mungu ama zinazohusu maisha yako na Mungu. Ni nyimbo za Kikristo, ni nyimbo zinazomhusu Mungu. Unaweza ukawa haujui kuimba, lakini ukiota ndoto unaimba vizuri sana. Kwenye ndoto unajiona wewe ni mwimbaji mzuri sana, alafu unaimba kweli kweli. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Nimesema wewe ni mtu ambaye unatembelewa na viumbe wenye nguvu sana. Jambo la kwanza, inabidi ujiulize kuimba kwenye ndoto ni tukio linalohusiana na nini? Ama kusikia ghafla hali ya kuimba ni tukio linalohusiana na nini? Swali hili lisiondoke kichwani mwako. Ni tukio linalohusiana na nini? Sasa kama haujui, ninaomba nikujulishe kabla hujaendelea kusikiza ujumbe huu. Kuimba ni mfumo wa maombi. Naomba uelewe, kuimba ni mfumo fulani wa maombi. Tena ni maombi yenye nguvu kuliko maombi yoyote ambayo mwanadamu anaomba. Naomba nikwambie jambo hili uweze kunielewa. Kuimba ni mfumo wa maombi. Kuna roho zinatenda kazi ndani ya uimbaji, na zenyewe hili zikusaidie ni lazima uimbe, au zikikukaribia tu popote pale ulipo lazima usikie kuimba, au zikikukaribia kitandani mwako lazima usikie kuimba. Kwa hiyo ishara ya wewe umekaribiwa na roho ya namna hiyo, utasikia kuimba. Ngoja nikwambie, mapepo yakimkaribia mtu kuna hali anaisikia. Mapepo mengine yakimkaribia mtu anasikia kwenda kunywa bia, anasikia kutoka nyumbani. Sasa nataka nikufundishe kwamba kuna roho ikikukaribia, achana na Roho Mtakatifu. Kuna roho ikikukaribia utasikia kuimba. Sasa naomba nikwambie kwamba wanaohusika sana kwenye eneo la uimbaji, kwenye lango la uimbaji ni malaika. Malaika ndio wanaohusika sana, wanaotenda kazi sana kwenye lango la kuimba. Na ukisikia tu kuimba, basi naomba ujue ya kwamba kuna malaika ambaye anakukaribia ama yupo karibu sana na wewe. Sasa ili aweze kukukaribia vizuri na aweze kutembea na wewe, utasikia wimbo, yani atakutumia wimbo kwenye moyo wako, atakutumia wimbo. Sasa mara nyingi watu wanaimba alafu huwa watafakari nyimbo ambazo wanaimba. Yaani wanaimba tu, unaimba mdomoni. Biblia inasema kwamba mnamwabudu Mungu kwa midomo. Sasa leo nataka nikwambie, ukitaka kujua uko karibu na malaika, wakati unasikia kuimba, akili yako moja kwa moja hamisha kila sehemu, alafu elekeza kwenye ule wimbo. Kwa nini wimbo unahusu hiki kitu? Kwa nini unazungumzia hiki? Sasa hebu nikupeleke mahali fulani. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Matendo 16 mstari wa 25 mpaka 40. Hawa watu waliwekwa gerezani na alikuwa Paulo na Sila. Sasa walikuwa kwenye hatari kubwa sana hawa watu. Sasa Mungu alipotaka kuwaokoa Paulo pamoja na wenzake walipokuwa gerezani, wamewekwa gerezani kwenye gereza ambalo ni la hatari sana.
Sasa Mungu alituma malaika. Sasa angalia malaika huyu kabla hajawakaribia kitu gani ambacho alikifanya. Hili huyu malaika apate kuwakaribia, alituma wimbo kwao. Naomba nikueleze hiki kitu. Mungu ana tabia hii, hata Roho Mtakatifu ana tabia. Anapotaka kukaribia anatuma lugha, unasikia kunena. Sasa malaika wanapotaka kukaribia unasikia kuimba. Sasa hii utaimba ndotoni, alafu ghafla ukiwa hata tu mahali popote pale utaimba. Ngoja nitaeleza vizuri hapo chini utaweza kunielewa. Sasa hao malaika walipotaka kumwokoa Paulo na wenzake kwenye ili gereza, walichokifanya walituma wimbo. Yaani wimbo unatumwa kwanza. Naomba uelewe kitu hicho, unisikize vizuri hapo. Wimbo unatumwa kwanza. Alafu wimbo ukitumwa, ili hawa malaika wakukaribie ni lazima wewe uimbe. Ukiacha kuimba hawaji. Naomba unisikize. Ndio maana nimekwambia huu ni mfumo wa maombi. Ukiacha kuimba hawasogelei na hawatafanya kazi yako. Na ndio maana hapa nataka nikufundishe pia ni mfumo wa ni nyimbo za aina gani unahota unaimba. Kwa sababu uotaji wako ndo unamaanisha kwamba au malaika wamekuja kufanya nini. Sasa walituma wimbo, walituma maombi aina ya uimbaji. Na Paulo wakaimba. Paulo na Sila wakaimba, wakaimba. Sasa wakaimba katika roho na kweli. Sasa ule uimbaji walivyokuwa nazidi kuimba katika roho na kweli, nataka nikwambie ndio wale malaika wakawa wanasogelea. Ndio maana wale malaika hawakufika pale kabla hawajaimba, ila walipoimba ndipo hao malaika wakasogelea. Hebu sikiza, kuna maandiko mengine yanasema kwamba waliuzunguka ukuta wa Yeriko wakiimba. Sikiliza, walioubomoa ule ukuta walikuwa ni malaika. Waliubomoa ule ukuta kwa sababu walivyokuwa wakiimba ndio wale malaika walitenda kazi kwa njia ya kuimba. Mfumo wa maombi ya malaika yapo yamekaa sana utendaji wao kwenye uimbaji. Wanahusika sana na vitu vya uimbaji. Au kuna baadhi ya malaika ambao si wote, kuna baadhi ya malaika ambao wanapenda sana uimbaji. Sasa ukisikia kuimba basi ukae ukijua kwamba kuna aina ya malaika amekukaribia. Huyo sio Mikael, lakini kuna aina malaika ambao wamekukaribia, wana nguvu sana na wao wanataka uimbe ili wakusaidie. Nataka nikupe mfano mmoja ukitaka kunielewa hiki kitu ambacho nazungumzia hapa. Kama wewe ni mwimbaji unanisikiliza wakati huu mimi ninapokuwa ninazungumzia mfumo wa kuimba ni mfumo wa malaika, ni kwamba hao malaika wanakutembelea. Mwimbaji yeyote anayeimba katika roho na kweli, anaimba katika roho na kweli, akiimba rohoni kikamilifu, nataka nikwambie hawezi kusimama madhabahuni, kwa sababu kinachotokea wakati anaimba, ili jeshi linakuja kuungana naye, ili jeshi la malaika linashuka, linakuja kuzunguka, linashuka na utukufu, linakuja linazingira. Ndio maana lile jeshi likishuka, utashangaa watu wataomba kwa namna ambavyo hawajawahi kuomba. Yaani hakuna mtu ataelewa hata aliombaje, kwa sababu hawa malaika wanapenda sana kujiconnect na watu wanaoimba. Lakini pia Roho Mtakatifu huwa anaingia katikati ya uimbaji. Anaingia katikati ya uimbaji, anahusika sana pia kwenye uimbaji. Lakini wahusika wakuu wanaohusika sana na uimbaji ni malaika. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 7 anasema, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele wakafurahi. Sasa ukisikia neno nyota za asubuhi, hapo ukae ukijua kwamba wanatajwa malaika. Hata shetani alikuwa anaitwa nyota ya kung'aa sana. Hapo wanatajwa malaika ambao wanahusika na uimbaji, ambao uimbaji huo ndipo una connect kwa watakatifu pia walioko duniani. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo 5 mstari wa 9 anasema, na hao wauimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunuliwa, kununuliwa kwa ajili ya kununuliwa, amkumlazi, kwa kuwa ulichinjwa ili kumnunulia Mungu watu kwa damu yako, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Nao waimba wimbo mpya. Hata katika malaika waliofunuliwa katika kiti cha enzi wanahusika sana pia na uimbaji. Sasa nisikilize vizuri.
Uimbaji ni eneo ambalo malaika wanahusika kumsaidia mtu. Unaposikia hali ya kuimba, maana yake ni kwamba roho iliyokukaribia ili kukusaidia changamoto unayopitia ni malaika. Ukisoma hapo kitabu cha Matendo Mitume, hao watu walipokuwa gerezani wakasikia hali ya kuimba. Sasa ikiwa unaota ndoto, ikiwa unatembea barabarani, ikiwa upo kwenye gari, ikiwa unaoga bafuni, ikiwa umekaa tu mahali, ghafla unasikia hali ya kuimba, nataka nikwambie kwamba kuna tatizo limekusudiwa juu yako, ama kuna jambo limekusudiwa katika maisha yako, au pengine ni ajali au ni changamoto fulani imekusudiwa, lakini unasikia hali ya kuimba. Maanake ni kwamba kuna malaika amekuja, alafu anataka uombe kwa mfumo wa kuimba. Si kwamba uombe, usifanye maombi, anataka uimbe. Ndio maana unasikia kuimba, ndio kitu ambacho anataka ufanye huyo malaika. Huyo malaika atatuma message ya uimbaji kwenye roho yako, alafu utasikia kuimba. Kitu unachotakiwa kukifanya, tafakari kuhusiana na maneno yale ambayo unayaimba, kwa sababu yale maneno utakayokuwa unayaimba ndio yamebeba ushindi wa vita yako. Ukiyasikiliza vizuri yale maneno ambayo unaimba kwenye ndoto, ukiyasikiliza vizuri, maana yake ndio vita yako imeisha. Vile vile sawa sawa na jinsi unavyokuwa unaimba. Nataka nikwambie kitu kimoja. Usitafute unabii kwanza. Unabii wa kwanza, tafuta yale maneno ambayo umepewa uimbe, alafu uyaamini. Kitendo cha kuimba yale maneno, mfano unaimba kitu gani? Unachokiimba inawezekana kwamba unaimba umeshinda vita. Umeona? Maana yake ni kwamba kweli kuna malaika wamekushindia vita. Sasa kitendo cha wewe kuimba kwa kasi, yani kuanzia leo imba kwa kasi, usiimbe kawaida tena. Kitendo cha wewe kusikia kuimba kwa kasi, yani unaimba kwa kasi, unavyokazana, unavyojitahidi, unavyoendelea kuimba zaidi, kuimba zaidi, kinachotokea unawasafirisha hawa malaika kwa kasi zaidi, alafu kiacha hao malaika wanaacha kufanya kazi zao. Kwa hiyo imba sana, imba ili wamalize kazi zote. Kwa hiyo kama inawezekana kabisa tukio lako litakiwa kalifanye Mbeya, ukiacha kuimba malaika hawataenda. Ukiacha kuimba malaika hawataenda. Kwa hiyo hao malaika ili waweze kwenda umbali mrefu zaidi kukupigania vita yako, ni lazima uimbe kwa muda mrefu zaidi. Maombi anasema hivi, kuomba kwake mwenye haki inabidi aombe kwa bidii. Yampasa aombe kwa bidii. Hata sasa kuimba ni maombi. Kuimba kwake mwenye haki, aimbe kwa bidii. Imba kwa muda mrefu zaidi. Usiimbe kwa muda mdogo, imba kwa muda mrefu zaidi. Jambo lingine, kuna mtu inawezekana yupo kitandani, anaumwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa sana, hajui atapona. Alafu ghafla anasikia wimbo wa tabasamu katika moyo wake, maanake kuna malaika yuko hapo hapo amekutembelea. Na huyo malaika aliyekutembelea amekuja kukupasha habari kupitia hicho unachokiimba. Sasa huo wimbo ukiutafakari sana, tafsiri yake malaika anakuambia wewe ni mzima, wewe umeshinda, wewe ni mzima, wewe ni mzima. Maneno yale ambayo unayaimba yanatangaza ushindi wa vita yako. Sasa unachotakiwa kufanya, nataka nikueleze kitu tena. Ndoto hiyo ya kuimba, hakikisha yale maneno unayanasa, unayajua. Achana ndoto ya kuimba. Kama utasikia kuimba ghafla ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini, ukiwa kwenye gari unatembea, nasa yale maneno, andika yale maneno. Alafu kaa chini, tafakari. Usihangaike tena kwa sababu umeshatangaziwa ushindi kwenye yale maneno uliyoyaimba. Kwa kuimba ni maombi. Mtu atakayeimba katika roho na kweli, sawa sawa na jinsi alivyoelekezwa na Mungu, alivyoelekezwa na Roho ambaye amekujilia, amekutaka uimbe ili akupiganie vita, imba. Utakapoimba ndipo utakapomwona Mungu anafanya kwa ukubwa sana. Mimi nakushauri tena, usiimbe kidogo, imba sana. Imba kwa muda mrefu zaidi. Usikatishe. Maandiko yanasema msimzimishe roho. Kwa hiyo usiimbe muda mfupi, imba kwa muda mrefu zaidi. Mtu mwingine akiingia kwenye kuimba anabadilishiwa nyimbo tu hapo. Lakini pia nyimbo ya kuimba ama ndoto za kuimba zinawajia watu wengi sana ambao wapo kwenye matatizo mazito. Mfano mimi niliwahi kupata tatizo moja, lilikuwa ni zito sana. Ili tatizo nilikuwa sijui namna gani nitatoka. Niliomba maombi yote, ilishindikana. Hakuna Mungu alisema kitu. Ilifika wakati nilikata tamaa, nikavunjika moyo sana. Usiku nilivyoenda kulala, Nikasikia wimbo mmoja hivi, sitaweza kukuimbia kwa sababu wimbo nitaweza kurekodi na utaweza kuona wakati fulani, kwa sababu ni wimbo wangu wa ushindi kiukweli. Ule wimbo ulikuwa unasema hivi: kama yale yalivyopita hata haya yatapita. Alafu wakati naimba kwenye ndoto nikawa nasikia furaha sana. Kumbe malaika alinitembelea usiku, akanionyesha ujumbe kwa njia ya kuimba. Akaniambia kwamba kama Mungu alivyokushindia mambo mengine kwa njia ya kuimba, lakini na hili atakushindia. Nataka nikwambie, siku ya pili matatizo yalikwisha. Yaani yalikwisha. Nilipouamini ule ujumbe na nikaupokea kwa furaha, lile tatizo likaisha. Watu wengi sana hawajui namna Mungu anavyoachilia ujumbe juu yao kwa njia ya kuimba. Ngoja nikwambie, waliimba kuta za Yeriko zikaanguka. Waliimba malango ya gereza yakafunguka. Huko ni kuimba tu, malango ya gereza yakafunguka. Kuna mtu unapitia mateso, machangamoto katika ndoa yako. Hauna majibu, hujui ufanye nini. Umekata tamaa, lakini kuna wakati ukiegemea mahali fulani unasikia kuimba, kuna malaika amekutembelea, anaongea na wewe, anaimba na wewe. Kuna wakati hujui utapata pesa lini. Maisha ni magumu, huna kazi, umekosa furaha, amani huna. Unasikia kuna kawimbo kanakujia moyoni mwako. Wakati mwingine nataka nikuambie kwamba wachawi wanakuwa wamekuja, wanataka kuue, wametengeneza ajali mbele ya safari yako. Wewe unasikia kuimba. Sasa ukisikia kuimba mpaka unapita pale walipotengeneza ajali hawatakuona kwa sababu unasikia kuimba. Kuna mtu mwingine sasa anaposafiri anaenda mbali ama anaenda sehemu fulani, anaona kabisa Mungu anampa nyimbo kuimba, yeye anafunga mdomo. Ajali ikija itakubeba au malaika watakusaidia, kwa sababu ili wakusaidia lazima uimbe. Wakati mwingine umelala usiku, unaamka usiku, unashangaa unasikia kuimba, unashtuka tu usingizi unasikia kuimba. Kumbe kuna mchawi yuko nje anataka kufanyia kitu kibaya. Sasa kuna malaika pia yuko hapo anataka kupigania hiyo vita, anataka uimbe. Sasa kuimba hutaki, umefunga midomo. Nini kitakacho kutokea? Malaika atakupigania vita. Sasa nataka nikuambie kwamba ili Mungu akusaidie, imba. Sio Roho Mtakatifu tu ndo anafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Mungu anatumia sana pia malaika. Sasa malaika wana tabia moja, wakija hawataki tu uombe. Wakija wanataka uimbe. Wakija wanataka uimbe. Na pia nataka niwaambieni kwamba huwa hawaji kwa mfumo ule ule tu, wanakuja kwa mifumo mingi. Hivi kuna mtu alishawahi kuota ndoto analapu nyimbo ya dini? Analapu, mimi sijui kuona kitu kama hiki. Nashangaa kuna nyimbo za lapu watu sio wanazitoa wapi? Naomba nisikize vizuri, nyimbo za mbinguni ni nyimbo za unyenyekevu. Utasikia kuimba. Alafu na ukiona Mungu anakufundisha nyimbo kwenye ndoto, usitafute nyimbo za kidunia, imba zile ambazo Mungu anakufundisha, ule unyenyekevu ambao Mungu anakufundisha kwenye ndoto. Kwa hiyo nataka nikuambie kuimba ni mfumo kamili wa maombi. Ukiota kuimba manake Mungu anataka uingie kwenye uombaji aina ya kuimba. Wakati mwingine ukienda kulala usitake mpaka uombe. Ingia, imba, sifu, ukitoka hapo ujilalie. Angalia maandiko yanasema wanaoongozwa kwa Roho ni wana wa Mungu. Wakati unaenda kitandani kulala, unasikia nini moyoni mwako? Unasikia kuimba. Kuna watu wengine wanalalamikia, anaambia mtumishi wa Mungu, mimi nikitaka kuomba nasikia ukavu kweli kweli, siwezi kuomba. Unaombaje wakati hujui formula za maombi? Maandiko yanasema kwamba wanaoongozwa kwa Roho, maombi sio formula yako wewe. Maombi ni mwongozo wa Roho. Roho anataka uimbe, unataka uombe. Unaforce mambo. Kwa mtu anayeelewa uimbaji ni nini, akisikia kuimba ataimba, akisikia kuomba ataomba sana. Kwa hiyo nataka nikuambie kuanzia leo, ukisikia hali ya kuimba, ukae ukijua kwamba malaika wapo karibu na wewe. Wewe ni mtu uliyechaguliwa na malaika. Wewe ni mtu unayetembelewa na malaika. Wewe ni mtu unayependwa na hao malaika. Kwa hiyo kuanzia leo imba sana. Ukisikia usiku unaimba, amka, imba sana. Ila hakikisha kama unatumia simu ya touch, rekodi kile ulichokuwa ukiimba, kwa sababu watu wengi wanaoimba nyimbo kwenye ndoto, shetani huwa anazifuta haraka sana, kwa sababu shetani hapendi waimbaji wa kiroho wanaomtumikia Mungu. Amen. Niishie hapo, nadhani kwamba umenielewa. Umefahamu ya kwamba mwimbaji yeyote ni mwombaji wa mfumo wa kuimba. Wewe ni mwombaji wa mfumo wa kuimba. Kuhakikisha unaimba, utauona ushindi mkubwa sana.
Amen. Mungu akubariki. Naomba pia nikuombee juu ya hicho kipawa chako. Mungu akupe neema na nguvu juu ya hicho kipawa cha kuimba ambacho Yesu Kristo amekupa ndani yako katika jina la Yesu. Kama wewe ni mtu ambaye malaika watakatifu wameachilia neema katika maisha yako, wanakutembelea, wanakupenda, unapendwa na malaika, ndio maana wanakutembelea, basi nakuombea kuanzia sasa malaika hao wakufunike kwa uwezo mkuu sana, na kuanzia leo wakujue na wewe uwafahamu. Wanapojifunua kwako kwa njia ya kuimba, upate kufahamu ya kwamba hapa siku ya leo malaika wamenitembelea. Sasa nakuombea nguvu, kibali, ushindi na uwezo mkuu sana. Neema ya Mungu iliyo kubwa zaidi ionekane ndani yako, na Mungu akupe uwezo mkuu sana kupitia au malaika. Neema ya Mungu iwe juu yako. Na sasa au malaika wanavyokutembelea, sasa uweze kusikia na kuelewa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mpendwa, kuna majini yakiwatembelea watu fulani, wanasikia kuimba, wanaimba zile ngoma za majini. Kuna mizimu ikiwatembelea watu fulani, wanasikia kuimba. Huo ni mfumo ambao wameiga jinsi au malaika wanavyotenda kazi. Wanatenda kazi kwa njia ya kuimba. Ndio maana nimekupa mfano hapa. Paulo na Sila wakaimba, milango ya gereza ikafunguka. Ilifunguka kwa sababu yule malaika aliyeshuka, aina yake ya kutenda kazi ni lazima umsifu Mungu kwa njia ya kuimba. Si kila malaika anafanya kazi kwa njia za kuomba, no. Sio kila malaika anafanya kazi, sio kila malaika anafanya kazi, kila malaika anafanya kazi kwa njia za kuomba, no. Bali kuna wengine wanafanya kazi kwa njia za kuimba kama hivi jinsi ambavyo nimekufunulia mahali hapa. Ndugu yangu ambaye Mungu amekubariki kusikiliza ujumbe huu, ninakutakia siku njema, ubarikiwe sana. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kusubscribe ili kuchangia akaunti hii. Lakini pia ili kunisupport akaunti hii niweze kuendelea kuja kila wakati kwako kukuletea ujumbe, na pia uwe kwanza kabisa kupata masomo haya ambayo mimi nayatuma. Utapata masomo mengi sana hapa, lakini pia kuna masomo mazuri sana tunafundisha hapo chini. Lakini Mungu akikubariki ukiona vyema kuchangia huduma hii, tafadhali namba yangu hii 0710 83 69 10. Jina langu Wilson Gido Ngonyani. Karibu, ninakukaribisha tena. Namba yangu 0710 83 69 10. Unaweza kuchangia huduma hii ili iweze kuwafikia watu wengi. Lakini pia wewe ninakualika, ujumbe huu ambao umeusikia usiache kuwatumia watu wengine. Wasaidie watu waweze kuokolewa, waweze kufahamu kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenifuatilia siku ya leo, na kutakia siku njema. Amen. Nimalizie maneno machache sana. Watu wengi wanapokuwa wanaomba, mwishoni huwa wanasikia kuimba. Sasa ukiwa unaomba, usiache kuimba. Kama unasikia kuimba, au ukiwa unaomba katikati ya kuimba, inaweza ikaja katikati ya kuomba, inaweza ikaja hali ya kuimba. Imba. Kuna sababu juu ya kila kitu kinachoendelea wakati unapokuwa kwenye mfumo wa maombi.